Tena ndugu zanguni, sisi ni wasanii ambaye ni kioo cha jamii pia. Wanakwambiaje? Usimtazame mtu kabla hajakutazama, anza kujitazama wewe ndipo mtazame mwingine. Bado tuna changamoto kubwa sana kwenye sanaa. Watu wengi sana sisi huwaga mara nyingi tunaangalia mambo yetu tu. Na ndio maana hatufanikiwi. Tuna mambo mengi mengi sana ambayo tunayafanya. Mimi nawashauri wasanii wenzangu, acheni hizo itikadi. Unajua kuna wakati unapojiangalia wewe unashindwa kufanikiwa kwa sababu unajitazama wewe kama ulivyo, na mtu anayejitazama yeye kama yeye hawezi kuangalia maumivu ya mtu mwingine. Kuna wakati natakiwa tuangalie maumivu ya watu wengine. Ni sawa umefanikiwa, ni sawa maisha yako ni mazuri, lakini maisha kuna kupanda na kushuka. Leo sisi wenyewe kwa wenyewe tunagombana mara nyingi sana, tunakuwa watu ambaye hatujaliani sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna makundi mengi ya mtaani tunaishi kwa kugombana na kwa unafiki. Mungu ampendi mtu mnafiki, na mtu mnafiki mara nyingi huwa hafanikiwi, na hata akifanikiwa maisha yake hawezi kusonga mbele, kwa sababu huyu anakuwa ni mbinafsi, hawezi kuthamini kitu cha mtu mwingine. Ninawashauri, acheni bla bla, acheni majungu sana kwenye makazi za sanaa. Sanaa inatakiwa ni upendo, kushirikiana, tuwe watu kitu kimoja, tupange vitu kwa pamoja. Wanakwambia aliyepanda juu msubirie chini, ni lazima atashuka, na aliye chini ategemee siku moja atapanda juu. Ninawaambia wasanii wenzangu, tushirikiane kwa pamoja, tuache binafsi. Na ndio maana sasa hivi hakuna star Tanzania, hakuna star zaidi zaidi, wale mastaa wa zamani ndio wanacheza tamthilia. Hakuna movie ambayo ina trend sasa, movie kwa sababu movie nzuri. Toka watu wagundue haya masuala ya kuingiza filamu katika channel zetu binafsi, channel za YouTube, imefika kipindi mtu anapopata kasalio kadogo anaanza kumdharau mwingine. Tupeane mbinu ili maisha yaende. Kila siku usitegemee utakaa hapo ulipo. Ushawahi kujiuliza kuna mastaa wangapi ambaye sasa tunawaangalia tunajiona afadhali ya sisi? Na ndio maana wakati mwingine nakwambia aliye juu mngoje chini. Wengi walikuwa wana sifa, wengi walikuwa wakiwa na dharau. Mtu anapofanya jambo fulani walikuwa wanadharau, na katika fikra zao hawajawahi kuamini hata siku moja kwamba aliye chini anaweza akapanda juu akampita. Tunafanya nini sanaa yetu isonge mbele? Ninamkumbuka msanii mmoja alikuwa anajitahidi sana kuinua sanaa yetu, lakini leo hapo ulipo mfate, labda nakumbusha kitu kimoja. Kuna msanii mmoja nilimfuata na kumwambia, brother, naomba ni support angalau ucheze sini yangu moja tu. Yule alinijibu kitu kimoja cha dharau sana. Aliniambia, wakati napambana wewe kuwepo, tafuta pesa. Nilimwambia, brother, mimi nitakujazia gari yako mafuta, nitakupa 300,000. Alikataa. Na leo yupo na yeye alitolewa na mtu fulani, hakutoka yeye kama yeye. Alipewa filamu akacheza, mwisho wa siku alitendea haki ile filamu, likamtengenezea jina, lakini jina lilimpa kiburi. Na kuona sisi tunavyohangaika tuweze kutoboa. Nawaambieni kweli litatoboa. Lakini kwa wakati mwingine tukishirikiana, hata hizi watu tunatupa filamu zetu katika akaunti zetu za YouTube, lakini msanii mwenzako anakuona, hata comment haweki, hata kusubscribe hakuna, hata kulike hakuna, anaona kama atakuongeza kitu. Je, ushakuwaza kama wewe hutaki kumsupport mwenzako hata kwa subscribe, hata kwa kulike? Kama ulikuwa na moyo huo huwezi kufanya vitu hivyo, je, unategemea wewe nani atakusupport, atakufanyia hivyo vitu? Huo ndio binafsi namba moja. Wasanii tuishi kwa upendo. Ndio maana makundi mengi hatuendelee. Makundi ya zamani ya sanaa sasa hivi hakuna, kila mtu keshaparaganyika, anajiona yeye ni bora kuliko hata mtu mwingine. Yote kwa kukosa uaminifu na ushirikiano.
Leo filamu zetu zinafanya mpaka zishuke kwa sababu sisi wenyewe hatuzithamini kazi zetu. Kwa nini hatuzithamini kazi zetu? Kuna wakati mwingine waga naumia sana kutoka ndani ya moyo. Tunafanya kazi ngumu, kwa wakati mwingi tunatumia akili nyingi, lakini mwisho wa siku tunajikuta kazi zetu tunaangalia tu ndani. Kuna watu wanatupia tu mtandaoni hapa TikTok wapi, lakini hakuna ajui atapata nini, ajui atafanya nini. Sanaa ni kazi kama kazi zingine, ila kuna tabia ambazo tunazifanya sana kwenye makundi. Hizi tabia wanazo madirector, makameramani na maproducer. Hii issue wanayo sana, tuzungumze ukweli tu. Anaweza akampata msanii mzuri wa kike, lakini akimtongoza, akimkataa, anamfukuza. Lakini anamfukuza mtu ambaye anaona kabisa huyu ana kipaji. Je, tutaendelea? Sanaa ni watu. Sanaa bila watu hakuna sanaa. Unapoamua kufanya kazi, fanya kazi. Masuala ya malaya achana nayo. Kisichokuingizia kitu chochote. Kuna wasanii wanaweza, lakini dada zetu wanapata shida kwa wakati mwingine. Tunawanyanyasa mno. Mtu anakuja kazi nzuri, anatamani afanye, aonyeshe kipaji chake, lakini mwisho wa siku unataka kupe rushwa ngono ili umpe sini nyingi. Wewe kijana, kuna wakati mwingine angalieni kazi zetu tunazivuruga sisi wenyewe. Tanzania kuna vipaji, lakini tunashindwa kuvitumia kwa sababu akili zetu si finyu. Hapopo bado kuna unafiki mwingi, kusemana vibaya, kujiona bora kuliko watu wengine, kuweka ule umimi. Ukiandaa kazi bosi ni wewe, lakini kumbuka hata kazi umeandaa watu wanakuja kusupport, moja kusupport wewe. Wakiondoka hiyo filamu yako utacheza na mtu gani? Ndio maana nikasema sanaa ni watu. Tuacheni huo binafsi. Unapokuta kazi ya mwenzako ametupia mtandaoni, hebu jaribu, kwa sababu wewe unafanya kazi ile ile, jaribu kutia support pale anapokosea, mwelekeze. Hiyo ndio sanaa tunayohitaji. Sanaa yetu ilikuwa iwe vile, lakini leo hii wasanii wanakuwa wale wale. Wazee washatupita, wakati wao ushapita, lakini bado wanatupita. Unategemea tutashinda? Unategemea tutafanya kazi gani nzuri, wakati sisi vijana ndio kazi, nguvu kazi ya taifa. Sisi ndio kioo cha jamii, tuelimishe watu ikiambatana na upendo, mshikamano na kusapotiana katika kazi zetu. Lakini wewe unatupia kazi YouTube, unategemea watu wakusupport, wakusubscribe, wakulike pale. Je, wewe unafanya hivyo kwa wenzio? Na kingine, kwa nini majumba yanazidi? Tunaenda kwenye sanaa, kwenye makambi tunaenda, lakini mtu akimpenda mtu fulani, jua kuna wakati mwingine atakufanyia majungu ili mlani uonekane kwamba kama una akili. Tunashindwa kuwekana sawa na tunashindwa kujitambua kwamba tumeenda kwenye kazi, tufanye kazi, kwa sababu unapokuwa kwenye kazi ukiwa na akili ya kwenye kazi, mwanamke unaweza kumuona kama mwanamume mwenzie, na mwanamke anakuja kwenye kazi anaweza kumuona mwanamume kama mwanamume mwenzie, kwa sababu tulichokipata pale ni jambo hili, ni kufanya kazi. Tusipofanya hivi vitu, tusipovikemea hivi vitu, kuna wakati vitatukosti. Ndio maana sanaa yetu endelee. Na binafsi sana, binafsi binafsi sana. Kuna wakati waga inaniumiza sana. Moyo wangu natamani nifanye kazi nzuri, natamani nitembelee kundi hadi kundi. Nani atakusikiliza? Binafsi umetujaa ndani ya moyo. Tuteni binafsi, tuinue kazi yetu. Watu wako radhi waangalie kazi za nje, wakati vipaji vingi Tanzania vipo vipaji vingi sana na wanafanya kazi nzuri sana, lakini leo tazama, ukiingia TikTok ni upumbavu, upumbavu. Watu tunatupa viklipu vya matusi tu. Leo wanawake wamecharuka, kazi wanazungumzia wanaume kila kukicha, jambo la maana hakuna. Unaelimisha nini? Unaingia kwenye masuala, unaongelea masuala ya mahusiano, matusi, kutukana, unasaidia nini? Hiyo ndio sanaa tunayohitaji. Watanzania tubadilike, wasanii tubadilike. Napenda sana tufanye kazi, tubadilike, tuachane na hizi zama. Kuna wazee mpaka leo wako juu, lakini hawezi kushuka kwa sababu tabia zetu sisi ni mbovu, hatuna nidhamu kwenye kazi na tuthamini kile kitu tunachokifanya kufanya kama kazi, kama kazi zingine. Tujifunze kitu, nitaendelea siku hadi siku kukemea hiki kitu. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Unapokuta mwenzako katuma kazi YouTube, basi na wewe msapoti, na unapoona usipite kimya. Ukiwa na kazi mwenzako nzuri, tazama.
Na kaongea mambo mazuri, maadili mazuri, kazi imefanyika nzuri, filamu nzuri. Hebu jaribu kutia support yako na ikiwezekana tafuta hata namba. Jamani, tushirikiane. Mimi hata mtu yote akinipigia simu, bwana, nahitaji nitakuja bure kwa nauli yangu na nitarudi kwa nauli yangu na hakikisha nimefanya kazi yako kulingana na uwezo wangu niliokuwa nao. Uwe uwezo mdogo, mkubwa, ukikubali kazi yangu nitafanya kazi yako kwa nauli yangu, kwa kila kitu changu. Kuna wakati mwingine ushirika ndio huo, tushirikiane, tufanyeni kazi bila kusahau tusapotiane. Na akaunti yangu yote unafanya filamu nzuri kulingana na uwezo wangu, tusichekane. Hizi filamu unazozifanya tunaenda viwango hadi viwango. Napokosea nikosoe, piga simu ndugu yangu pale, kosea kitu fulani, comment chini pale. Ninajifunza kupitia zile comment, ninajifunza kupitia mtu atakaponielekeza. Jitahidi sana kufanya jambo fulani, na mimi nakuwaga nafanya kazi siku hadi siku. Na channel yangu ya YouTube andika ELG Film, utazame kazi zangu. Usinicheke, bali nielimishe, nirekebishe, nionye, nifundishe. Sanaa haina mwisho. Kila siku iitwapo leo vitu vipya vinaibuka. Watu wanafanya kazi nzuri sana. Usijione ni bora kuliko watu wengine. Jifunze sana kusikiliza na kufuata maelekezo na kutendea kazi. Ushauri ni bora sana. Tujitahidi tufanye kazi nzuri jamani. Napenda sana. Tusiishie hapa, tuambiane siku hadi siku. Naitwa Director Gazeti. Pia ni msanii, napenda sana kucheza mwenyewe ndani. Filamu nyingi nacheza mwenyewe. Tena unafika kipindi wakati mwingine waga natega kamera najishuti mwenyewe. Kazi zangu nyingi waga najishuti mwenyewe kwa sababu nimechoshwa. Rafiki kabisa anapohitaji kazi yake anaenda anamsupport, anapohitaji yeye anisupport kwa kitu fulani, lakini mwisho wa siku inafika ananilingia. Tutatoboa kweli? Je, wasanii tunaanza tutatoboa kweli? Tupambane, tufanye kazi. Mimi niko serious na kazi. Ananihitaji mimi, namba zangu zitapita hapo chini, anicall muda wote, tutashauriana mambo. Tuachane majungu kwenye makambi, tuachane tabia mbovu za kwenye makambi, tusiwafanye dada zetu kama watu wakuja kutuunga rushwa ngono kwa ajili ya kazi, na mwenye uwezo wa kufanya kazi asifanye wale watu wakuja kumsupport kama watumwa. Tuendelee jamani.